Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Imekuwa si jambo la kawaida kuona mwanamke akimsifia mume wake pale anapoamua kuongeza mke wa pili. Lakini leo Februari 21, 2018, story inayoshika headlines Tanzania katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mkuu wa wilaya ya Pangani, Zainab Abdallah, ambaye inasemekana ndiye mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote Tanzania. Amewashangaza watu wengi baada ya kutoa pongezi kwa mume wake baada ya kuoa mke wa pili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, DC Zainab ameandika kuwa wazo la mume wake kuongeza mke wa pili lilitoka kwake baada ya kuona majukumu ya kazi yanambana na kushindwa kutekeleza majukumu ya ndoa. Namnukuu DC Zainab, "Nichukue nafasi hii kumpongeza mume wangu kwa kuongeza mke wa pili, kwa kuwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu. Wazo la kufanya hivyo lilitoka kwangu kulingana na uzito wa majukumu yangu, na lazimika muda mwingi kuwa mbali na nyumbani na hivyo mume wangu kukosa huduma za msingi. Namshukuru kwa kunielewa na kulifanyia kazi ombi langu. Hatimaye nimempata mwenzangu wa kusaidiana naye majukumu mazito ya ulezi wa mume. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa riziki na uwezo, hivyo tunapaswa kutumia neema hizi na wengine. Mavazi ya mume wangu nimeandaa mwenyewe. Ya Rabbi atupe stala inshallah," aliandika DC Zainab. Kwa habari na update kama hizi, endelea kukaa karibu na millardayo.com, lakini kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu zinapotufikia kupitia ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Millard Ayo underscore, Facebook like ukurasa wetu kwa jina la Millard Ayo, Instagram ni Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.